Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV na hizi ni habari za kimataifa, tukiangazia mzozo baina ya Israeli na Palestina. Maelfu ya Wapalestina wamekimbilia eneo la kusini mwa Gaza kusaka hifadhi baada ya Israeli kuwataka waondoke ndani ya saa 24 kabla ya kuanza kwa operesheni ya ardhini kuwasaka wapiganaji wa kundi la Hamas. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba wiki nzima mashambulizi ya mabomu ni mwanzo tu wa operesheni katika ukanda wa Gaza baada ya zaidi ya watu 1300 kuuawa kwenye uvamizi wa Hamas dhidi ya Israeli Jumamosi iliyopita. Israeli inadai kuwa wengi wa waliouawa baada ya wapiganaji wa Hamas kuvunja mpaka unaolindwa kwa nguvu kubwa za kijeshi walikuwa ni raia wa kawaida. Hata hivyo, itakumbukwa kuwa wakati Israeli ikisema hivyo, kundi la Hamas limewataka raia wa Palestina kuwa katika hali ya uhakika na usalama, kwani hakuna chochote kitakachotokea ndani ya saa 24 ambazo zimetajwa na Israeli. Israeli inadai kuwa wengi waliouawa baada ya wapiganaji wa Hamas kuvunja mpaka unaolindwa kwa nguvu kubwa za kijeshi walikuwa ni raia wa kawaida. Hadi sasa watu zaidi ya 1900, wengi wao raia na zaidi ya 600 kati yao wakiwa watoto, wameshauawa kwenye wimbi la makombora ya Israeli yanayotupwa Gaza, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Palestina. Ripoti mbalimbali za kihabari ikiwemo ripoti ya DW imebainisha kwamba jeshi la Israeli linasema Hamas iliwachukua mateka watu wapatao 150 wakiwemo raia wa Israeli, wageni na wale wenye uraia wa nchi mbili na kwenda nao upande wa Gaza. Kundi hilo la wanamgambo lilibainisha kuwa siku ya Ijumaa, kwa maana Oktoba 13, ya kwamba watu 13 kati ya mateka hao wameuawa kutokana na mashambulizi ya anga ya Israeli. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock, ambaye aliitembelea Israeli siku ya Jumamosi, alisema kuwa Hamas inawatumia wakazi wa Gaza kama ngao. Israeli imeukatia ukanda huo huduma zote muhimu ikiwemo maji, mafuta, umeme na chakula. Hata hivyo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameielezea hali hiyo kwenye ukanda huo ya kwamba imefika kiwango cha hatari kubwa na ametoa wito kwa umoja huo kupatiwa fursa ya kuingia kusambaza misaada ya kibinadamu. Rais Joe Biden wa Marekani, ambaye nchi yake ni muungaji mkono wa Israeli, amesema hali ya kibinadamu inapewa kipaumbele. Hali ya wasiwasi imezidi kuzuka kote Mashariki ya Kati na maeneo mengine, huku waandamanaji wenye hasira wakijitokeza mitaani kuwaunga mkono wa Palestina nchini Lebanon, Iraki, Irani, Jordan na Bahrain. Katika eneo linalokaliwa kimabavu la Ukingo wa Magharibi, Wapalestina 16 waliuawa na wanajeshi wa Israeli wakati wakiandamana kuwaunga mkono wenzao wa Gaza. Taarifa hiyo ilitolewa na Wizara ya Afya. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti za kimataifa. Endelea kukaa nasi kuangazia juu ya mzozo baina ya Palestina na Israeli.